Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuambieni asanteni sana sana kwa kura nyingi mlizonipa. Nilipata kura 79,950. Ilikuwa kasoro kura 50,000, ilikuwa kasoro kura 50 tu tupate kura 80,000. Najisikia vizuri sana. Najisikia kupendwa sana. Ndio maana sasa nimesema hakuna muda wa kupoteza. Tunaanza kutekeleza ilani ya uchaguzi mara moja. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kuambia tu ya kwamba kazi imeanza. Kazi imefanya nini? Na mimi kazi hii nimekwisha kuianza. Kwa miaka 5 mfululizo tutafanya kazi pamoja. Nitakuwa kiongozi wenu kwa miaka 5. Nitakuwa mbele yenu, mtakuwa nyuma yangu. Kila jambo litakalokuja mimi nitasimama mbele, nyinyi mtasimama wapi? Nyuma. Na kwa sababu inajulikana kwamba kama akisimama simba mbele ya kondoo, hata kondoo wanakuwa nini? Na kama akisimama kondoo mbele ya simba, hata simba wanakuwa nini? Tumeelewana hapo? Sasa mbele yenu amesimama simba, na kila mtu lazima awe nani? Sasa naposema simba simaanishi Simba na Yanga, tuelewane vizuri. Msije mkasema sasa kumbe nawapendelea wa Simba. Haya Yanga oe! Haya Simba oe! Maana yangu ni kwamba mbele yenu amesimama kiongozi ambaye ameapa kuilinda katiba ya nchi yetu, ambaye ameapa kuwa mwaminifu kwa taifa lake, ambaye anakewa na shida za watu, ambaye amedhamiria kama sio kuziondoa zote ni kuzipunguza. Katika miaka 5 ijayo nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, na nyinyi wenyewe mwisho wa miaka 5 mtapima ya kwamba hili lilikuwepo na tusumbua, hili limeondoka. Si ndio ndugu zangu? Inawezekana nisiyaondoe yote kwenye miaka 5, haitawezekana. Lakini ninawahakikishia kwamba tabu zenu zitapungua. Lakini ili haya yote yatokee, Mheshimiwa Mwenyekiti, nahitaji sana kuungwa mkono. Nahitaji sana kuungwa mkono na wanabuchosa wote kwa ujumla wao, wakina mama, wakina baba, kabila zote, dini zote, ili tuweze kushinda changamoto zetu hizi. Ni lazima wazazi wangu tusimame pamoja, na lazima muunge mkono mbunge wenu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana ndugu zangu? Nitawapenda kwa moyo wangu wote, nitawatumikia kwa akili yangu yote, nitawatumikia kwa uwezo wangu wote. Nitakuwa jimboni hapa kila mara, nitakaa na nyinyi, nitashirikiana na nyinyi. Shida zenu zitakuwa shida zangu na shida zangu zitakuwa shida zenu.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.